Basi ni kama kawa kama dawa ndani ya nyumba tena. Leo niko na miongoni mwa burudani bomba sana, ni kawaida yangu sana hapa. Kabla sijaanza picha, kukupa vionjo ambavyo vitakufanya uendelee ku pay attention kujua nini ambacho kinaendelea. Leo tuko na miongoni mwa tamthilia kali sana ifahamika kwa jina la Mwalimu Mchawi, ikiwa imetoka mwaka 2024 afu inapigwa live kutoka GC Production, chumba la burudani. Hebu twende tukaianze burudani yetu bomba sana ili kujua kwa nini wanasema ni Mwalimu Mchawi. Hii ni The Chosen One, Iti King Lavoko mnyama kutoka GC Production. Tunakuletea burudani moja bomba sana katika miongoni mwa zile kali sana. Na ilikuwa ni ahadi yangu ya muda mrefu kwamba nitakuletea kazi bomba sana. Hebu twende tukaianze. Ni katika sehemu ya kwanza tu ya tamthilia yetu bomba sana ya Mwalimu Mchawi ya mwaka 2024 live. Tunaenda kuanza picha yetu bila chenga zozote ili tujue ni nini ambacho kimejificha katika tamthilia hii. Picha yetu inaanza inamuonyesha madam mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Tricia. Huyu ndo mwalimu mchawi mwenyewe. Anaonekana yuko katika eneo la gesi, lakini kuna mtu amelala katika ile eneo. Anaonekana tayari afya yake haiko vizuri zaidi. Huyu madam kuna madawa ambayo anatumia kwa ajili ya kuhakikisha anaenda kutoa sadaka au kafara kwa mtaalamu mmoja wa giza ambaye ndo kama Queen. Huwa anatumwa na Queen kuhakikisha anaenda kukusanya vile vitu ambavyo anakuwa amevitumia baada ya kufanya lile tendo la ndoa na kuvileta huku, na wale wote ambao wanakuwa wameshiriki tendo na huyo madam, manake wanakuwa wameshatolewa kafara katika ufalme huu wa huyu princess ambaye ndo the queen. Sasa unataka kujua ni nini ambacho kimejificha katika story hii. Huyu madam aliambiwa ili aweze kupata utajiri na kuwa na maisha yenye furaha zaidi, ni lazima kisha anaenda kujiunga katika shule moja, na hapo akatafuta wafuasi ambao wataweza kuungana naye katika hiyo shughuli ya kuhakikisha anaziongoza kafara. Basi ndo sini na tutupa katika shule moja ambayo inafahamika kwa jina la Imoko High School, katika shule ambayo yule madam ameenda kufanya kazi moja maalum zaidi. Takwenda kujua hapo mbele. Hapa inaonekana kuna bibi anashuka kutoka katika gari ya kifahari sana, lakini hapa pembeni kuna mabibia wawili. Huyu bibi ambaye anashuka kwenye gari anaitwa Sitia, lakini hapa pembeni kuna mabibia wawili ambaye mmoja anaitwa Kaima, mwingine Princess. Lakini Kaima amekuwa ni bibi ambaye anahitaji maisha ya kitajiri sana na amekuwa akivutiwa sana namna Sitia anavyoishi. Anasema mimi siwezi kuendelea kuishi maisha ya namna hii. Angalia mwenzetu anakuja na gari, anavaa vizuri, kila anachokitaka na kipata. Ambaye huwezi ukalinganisha maisha yako na maisha ya mtu mwingine. Kila mtu ana ambition yake katika maisha. Basi tunaendelea kusonga mbele kujua nini ambacho kinajiri katika mzigo mkali sana hapa. Wanakuambia ni Mwalimu Mchawi na The Chosen One. Ukiniita King Lavoko, mambo yanaendelea kwa bomba zaidi. Mabishano yalikuwa makubwa sana kwa marafiki hao wawili, lakini hatimaye waliweza kuingia. Moja kwa moja sina tuleta katika eneo la darasa sasa. Leo madam analalamika kinyama nyama, anasema yani tangia nimetoa hili swali hakuna hata mmoja aliyeweza kufanya. Ina maana wote mmeshindwa kuwa na akili. Bibi mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Kaima anainuka na kujaribu kuwatetea wenzake, lakini upande wa bibi Siti anaonekana amelala tu darasani huku masomo yanaendelea kusonga mbele. Baba madam anamkarapia sana, lakini anaona hii haiwezi kumsaidia kwenye kile ambacho amekisema. Anambia nimeshakuwa natoa kazi lakini muda wote mmekuwa mnafeli. Kwa hiyo kinachofuatia nitawapa adhabu ya kusimama mpaka nitakapotoka. Bwana, ni miongoni mwa zile kali sana kutoka GC Production. Moja kwa moja si ndo sini na tutupa upande wa pili. Huku ni katika mjengo wa yule bibi ambaye anaitwa City. Huyu ni mlinzi sasa, na huyu bibi wazazi wake wamesafiri. Hivyo huyu bibi shughuli kubwa ambayo anaifanya kwa sasa saizi ni kudanga. Mlinzi anasema mimi siwezi kukubaliana na taratibu zako, nimeajiriwa kuhakikisha naweka usalama katika ile eneo. Hasa nini ambacho kinakufanya uendelee kutokuwa mtiifu kwangu? Basi bibi ndo akazama kwenye begi akamkatia mlinzi maokoto ili afunge bakuli lake asije akaleta nzi wengi, yani afanye kama hajui nini ambacho kinaendelea hapa baba. Moja kwa moja si ndo natutupa sasa, ikiwa ni siku ya pili katika eneo la shule, tunamuona bibie Sitia akiwa anaendelea kuenjoy maisha fulani safi yo. Waambia leo akiwa hapa waliweza kupita wale marafiki wawili, yani namaanisha Kaima na Princess. Kumbuka Kaima amekuwa anavutiwa sana maisha ambayo anaishi huyu bibie. Aambia rafiki yake, mimi ninachohitaji ni kujenga urafiki na mtu huyu kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaishi vizuri, anaenjoy maisha, anakula vizuri. Sisi tumekuwa ni wanafunzi wa kimaskini tu, hatujawahi kupata furaha tangia tuingie katika hii shule. Yaani mimi maisha yako kwa kweli shosti siyawezi. Natafuta kila namna nihakikishe naweza kuungana na huyu bibi ili niweze kuishi maisha mazuri. Ambia sio kwa nini unalazimisha urafiki na mtu ambaye hata hujui background yake. Lazima utafute nafasi ya kujua wewe ni mtu aina gani. Usilazimishe maisha. Kila mtu ana maisha yake. Anambia mimi siwezi kuishi maisha hayo bwana.
Tatafuta muda wangu nihakikishe nakuwa sawa na bibi. Bibi alikuwa anawatazama tu. Moja kwa moja sini na tutupa upande wa pili. Sasa huku ni nyumbani ambako anaishi bibi ya Kaima. Leo alikuwa akipiga msuli, yani akinyoosha msuli kinyama nyama. Lakini moja kwa moja mama anaingia na kumwambia kwamba ina maana umeshindwa kufanya kazi ambazo zilikuwa ni za muhimu. Wakiwa pale anaingia mzee, mzee ni cha pombe, amesha leo yani yuko ndwi. Mama anamwambia ni mwanaume wa aina gani? Mbona huna msaada? Pombe ndio imekuwa maisha yako. Binti yangu, hebu nenda chumbani, nahitaji kuzungumza na babako. Mama anafoka kinyama nyama, anamwambia mzee, kwa hicho ambacho unafanya ni sawa tu la kujizailisha. Hamna kitu chochote ambacho unaleta kama msaada katika nyumba hii. Zaidi zaidi umekuwa ni mtu ambaye umekuwa kama mzigo tu. Mama baada ya kumgombeza sana mzee, mzee anaonekana ndo kwanza hata ajali juu ya kile ambacho anaambiwa. Yaani anabeua tu mibeuo ya aina fulani hivi. E bwana, hii ni miongoni mwa zile bomba sana. Moja kwa moja mzigo sasa ndo unatutupa siku ya pili. Hapa tunamuona Bibi Sitia yule wa kishua sasa akiwa na baba wa uzamini Anaambia kamchepuko hako. Hasa upande wa pili tunakutana na bibie ambaye anafahamika kwa jina la Kaima. Anamkubali sana huyu mwamba. Huyu mwamba anafahamika kwa jina la Jerry. Anamwambia ina maana kwa nini unashindwa kuheshimu hisia zangu? Mwamba anamwambia sasa kupendaje ili hali moyo wangu hujafunguka upande wake. Wakiwa pale si ndo anapita bibi Sitia sasa. Huyu mwamba kumbe anamkubali sana bibi Sitia, ndio maana anamzingua huyu Kaima. Yeye anamwambia sasa nini ambacho unafanya? Ina maana yote unaonifanyia ni kwa sababu ya huyo mwanamke tu. Mimi sina kitu cha kukuofa wewe. Anaambia usinilazimishe kujua nini nahitaji kukipenda. Mapenzi hayafosiwi. Bibi anamwambia sasa mimi ambacho nini sina? Mbona kila kitu nacho? Lazima uheshimu hisia zangu. Moja kwa moja ndo sina tutupa sasa upande wa pili huku tunamkuta Bibi City akiendelea kula mziki, burudani bomba sana. Mtoto kigoli kweli kama unavyomuona baba, lazima udate. Hivi ndo vitu vya Faru DJ. Waambiwa akiwa amechili hapa. Sasa leo Bibi Kaima alihitaji kumsogelea bibi na kutengeneza namna ya kupata urafiki. Bibi alikuwa busy sana. Yaani bibi ni kwamba anajishobokesha kwa huyu binti. Anambia nafurahi sana kukuona ukiwa hapa, lakini nilikuwa nahitaji kupata nafasi ya kuweza kuongea na wewe mengi tu ambayo yaliyopo katika akili yangu. Anambia unahitaji maisha gani? Lazima ujue kilichokuleta shuleni ni nini. Usitamani maisha ambayo anaishi mtu mwingine. Maisha yana tofauti sana. Bibi akaacha kumzingatia kabisa, akaweka earphone zake na akawa anaendelea na masuala yake. Basi unaambia Bibi Kaima mwenyewe akaamua kuondoka. Bibi wala mjali mtu huyo. Basi ndo sina tutupa siku nyingine sasa. Bibi anamwambia bishosti yake juu ya kile ambacho kimemtokea pindi alipoenda kujipendekeza kwa yule bibi. Anambia nisha kuonya, shida unang'ang'ania tu urafiki na watu ambao usiowajua. Basi moja kwa moja simu natutupa katika eneo la darasa sasa. Leo bibi akiwa anaongea na yule mkali wake, mwamba si ndo anaingia ili aweze kutupa mawe. Mkali ameingia amejikubali. Anambia ujue ni mzuri sana na unatakiwa umpate mtu ambaye pia ni mzuri. Bibi anamshangaa, anambia ndio hicho ambacho unakizungumza sasa. Mkali anazidi kutupia mawe tu. Bibi anatoa akipeleka kushoto, mwamba anajikuta yuko kulia. Mwamba akienda kulia, bibi anaenda kushoto. Mwamba alikuwa anajiamini sana, akiamini kwa kuwa yeye ni handsome katika hii shule ana uwezo wa kumng'oa bibi. Lakini bibi alimkejeli sana. Akamwambia sio mtu ambaye unalingana na watu ambao wanatokea kwenye type yangu. Lazima utafute mwanamke ambaye anaendana na type yako. Na hilo naomba likukae katika akili yako. Sitahitaji usumbufu wako katika wakati mwingine. Unajua ndio unaambiwa pale unayempenda kupendi kapenda mwingine baba. Mapenzi yanauma sana. Ni miongoni mwa zile kali sana kutoka SDC Production. Wanakuambia ni mwalimu mchawi. Hiyo ni sehemu ya kwanza tu. Tutaenjoy burudani pale ambapo tutakutana katika sehemu safi ya pili ili kujua ni nini ambacho kitaendelea kujiri kati ya Bibi Sitia, Kaima na Mkali Jerry. Nani atafanikiwa kumpata Jerry? Na inakuwaje sasa upande wa pili kwa yule mwalimu ambaye amepewa kazi maalum aje ifanye katika hii shule? Ina maana yule mwalimu kuna kitu anatakiwa kifanye katika hii shule kuhakikisha anapata memba ambao atamsaidia katika shughuli zake za ukusanyaji wa damu. E bwana, hii inatoka SDC Production, jumba la burudani, na ni The Chosen One, mwamba kweli kweli. Wewe cha kufanya endelea kuungana nasi ili uendelee kupata burudani bomba zaidi, ila utatisha sana ukiingia katika akaunti yetu ya YouTube pale ukasubscribe, ukalike na ukacomment, mambo yakaendelea kwa bomba zaidi. Ukitaka kunipata unaweza ukanicheck kwa namba hizo hapo 06 86 41 40 59. Pia unaweza ukajoin kwenye group letu la WhatsApp ili kutumiwa hii movie ikiwa complete, yani kwenye mwangazo wa full HD. Walikuwa ni The Chosen One kutoka SDC Production, jumba la burudani, kama kawa kama dawa. Ese chao, tukutane katika sehemu safi inayofuata ndani ya nyumba tena.